Habari za kitaifa. Watu sita wa familia moja katika eneo la Kipunguni jijini Dar es Salaam wamepoteza maisha baada ya nyumba waliokuwa wakiishi kuteketea kwa moto, huku jitihada za kuwanusuru kushindikana kutokana na ukali wa moto uliotanda nyumba nzima. Temaluge Kasuga ana taarifa kamili.
Tukio hilo limetokea majira ya saa 9:30 za alfajiri ya Jumamosi baada ya nyumba hiyo kuwaka moto na kuteketeza wanafamilia hao, huku kushindikana kwa hatua yoyote ya uokoaji kutokana na moto kuwa mkali na kukawia kufika kwa kikosi cha zimamoto. Diwani wa kata ya Kipawa Bona Kalua na mwenyekiti wa mtaa wa Kipunguni Praxeda Makandara wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa matukio ya ajali za moto yamekithiri katika eneo hilo kutokana na madai ya kusababishwa na umeme.
Sana na hili tukio, na kwa mtaa wetu huu, mtaa wa Kipunguni, limekuwa likijirudia rudia. Naona kama hii itakuwa ni nyumba ya sita, japokuwa kuna nyumba zingine pia hazijaleta maafa kama ya leo, lakini hii ya leo ndo ambayo imetusikitisha sana. Familia nzima imepotea, yani watu sita, baba, mama pamoja na wajukuu wawili. Kwa hiyo ni kitendo cha kusikitisha, kama unavyotuona tuko hapa tunasikitika.
Unaosababisha moto huu ni waya wa umeme. Na hili tatizo kwa kwetu Kipunguni limekuwa limekithiri. Sababu hii ni karibu nyumba ya 4 sasa. Kuna mara ya kwanza, kuna kama miezi miwili iliyopita kuna nyumba imeungua kila kitu ndani, bahati wao waliwahi wakatoka. Na kuna siku kuna nyumba nyingine tena iliungua. Ina maana Kipunguni tatizo la moto limekuwa ni janga kubwa sana. Kila siku ni shoti ya umeme, tunashindwa kuelewa sasa TANESCO wanatusaidiaje kwa jambo kama hili. Sababu sasa imefikia sasa angalia mpaka familia nzima imeweza kuondoka watu 6 kwa mara moja, ambao ni familia moja inayotegemewa. Tumejaribu kufuatilia TANESCO lakini wanasema kwamba umeme ukiwa umetokea kwa ndani wao waliwahusu, ingekuwa umetokea kwenye nguzo wao ndio ingewahusu. Kwa hiyo tunaomba watusaidie kwenye ndani, tunafanyaje sasa wakati watu wanakufa na majanga yanatokea, wanatusaidiaje kwa hilo?
Kwa upande wao, mashuhuda na majirani wa eneo hilo wameitupia lawama kikosi cha zimamoto kwa kuchelewa kufika katika maeneo ya wananchi pindi wanapopata taarifa za maafa.
Hizo ni moto, tunahisi kama ilikuwa ni shoti hapo. Kwa sababu sisi tulisikia makelele kama majirani, tukaamka kuja kutoa msaada hapa. Kwa hiyo moto ulikuwa ni mwingi sana. Tumefanya jitihada lakini jitihada zimeshindikana. Tulivunja mlango huo, moto kazidi, tukazunguka nyuma huko tukaanza kutindua kwenye chumba cha mzee, lakini hatukufanikiwa. Fire anasikitisha sana fire, kwa sababu tumepiga simu sana ya fire haijapokelewa. Kwa hiyo kiasi fulani tusikitisha mno yani, sababu kwa muda ambao tumefika hapa walikuwa na uwezo wa kuwahi yani, kuja kusaidia, wangeokoa kiasi fulani. Kwa hiyo fire wawe makini kidogo na kazi zao.
Nashangaa sana fire wamekuja kupaki pale. Sasa sikuelewa, mimi nawauliza jamani, usalama upo? Wanasema usalama upo, kumbe hamna usalama. Sikuwaelewa mimi fire. Tatizo la hapa ni fire. Kwa nini wana kwenye tukio mpaka saa 10 za usiku alfajiri mpaka saa 12:30 hawajafika, wanakuja kupaki sehemu ambayo sio husika? Mimi ushahidi ninao na namba za gari nilizichukua.
Naye kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Ilala Marieta Minangi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ni kweli tukio hilo limetokea mko gani? Hiyo ni ajali ilitokea. Sisi tunaendelea na uchunguzi hasa nini chanzo cha moto huo, tuweze kukamata kama ni tukio la kuhalifu, basi tulichukulia hatua.
Na taarifa zilizowafikia ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha?
Watu 6.
Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.